Hello Sam, vipi? Umeshakamilisha ile issue?
Hapana mama, sikuweza kufanikisha jana kwa sababu kulikuwa kuna foleni sana. Kwa hiyo nitaenda leo nione niangalie itakuwaje.
Oh, haya mai, endelea kufuatilia basi.
Haya, baadaye, msalimie mwanangu.
Mkwe wangu huyo. Ndiyo mama, ni mkweo. Oh, mlete simu nimsalimie, nimemkumbuka sana. Mama, kashakata simu, kasema atapiga baadaye, kwa utaongea naye baadaye basi. Haya, hakuna neno mwanangu.
Mama.
Mbona kupendeza asubuhi yote hii mwenzangu?
Ndiyo Imelda, naenda kuendelea kufuatilia ile issue ambayo sijaikamilisha jana.
Oh, haya, sawa mai, take care.
Poa, baadaye basi.
Habari yako Aisha, unaendeleaje rafiki yangu? Yaani imekuwa kama bahati nimekutana na wewe hapa. Nilikutafuta sana jana, lakini sikukuona. Salama tu. Hunioni hapa shuleni mimi ina maana nimekuwa mweusi sana au? Wewe hukuniona mimi jana wewe? Rafiki yangu, naomba niongee na wewe. Kuhusu nini? Unataka tuongee kuhusu nini? Najua una chuki na mimi, lakini natamani nikwambie ninachokijua Aisha. Usisikilize maneno ya watu, wala hata haina haja ya kujieleza Mwadawa. Wewe sio mtoto mdogo kwamba hukuwa unajua unachokifanya. Ulikuwa unaelewa sana na ulikuwa unafanya hivyo kwa akili zako timamu, na sio kwamba nimeambiwa na mtu. Kwa masikio yangu mimi siwezi mtu tu akaja akaniletea neno na nikalishikilia, yani kusema yeye ndo lenyewe. Lazima nitafute ushahidi. Ushahidi ninao juu yako Mwadawa. Hapana Aisha, sio hivyo wanavyofikiri. Naomba nikwambie, naomba nipe nafasi nisikilize Aisha. Hivi Mwadawa, unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini ambacho mimi sikijui? Kwa masikio yangu nilisikia unaongea na James. Tena wafanya na kujibebisha kabisa. Eti Shem darling. Hiyo Shem darling ya kwio. Mwadawa, wewe ni panya. Narudia tena, wewe ni panya. Tena sio panya wanaishi majumbani. Wewe ni panya buku. Huna hata ustaarabu wewe. Roho yako chafu tena chafu haswa. Safisha hiyo kutu jamani, uache kufuatilia maisha ya watu. Tengeneza ya kwako dada. Sawa? Aisha, rafiki yangu, usiseme hivyo tafadhali. Najutia makosa yangu mimi, ndio maana nataka kuongea na wewe nikuombe msamaha. Bwana, wakubadilika utakuwa wewe. Tena ushindwe na ulegee kabisa kumtafuta tena mume wangu. Naona kisa waniona mpole ndio unanipanda kichwani kabisa. Time hii, Mwadawa, time hii tutaenda sambamba. Hebu nipishe niondoke, nina mambo mengi sana ya kufanya leo. Hivi unafikiri na hivyo vimaneno vyako ndo vitanitisha mimi? Nakuonea huruma sana. Na hapa bado mbona? Eti ushindwe na ulegee kumtafuta mume wangu. Yule ni wa kwangu Aisha, iwe isiwe. Utajuta kunifahamu. Mungu wangu, naomba unisaidie. Hii vita peke yangu siiwezi kabisa. Rosie, njoo. Abe madam. Naomba niendee pale kantini ukaniletea maji ya kunywa. Ya shilingi 500 tu. Sawa madam.
Habari dada.
Salama kaka, nikusaidie nini?
Naitwa Sam. Nilikuja kwa shida ya kubadilisha hati zangu za nyumba.
Kwa hilo swala leo bosi hayupo, hajafika kabisa. Kama utaweza uende urudi Jumatatu au uziache hapa Jumatatu ili nikufanyie kazi yako uje uzifuate.
Da, nitafanya nini sasa? Samahani dada yangu, naomba unisaidie.
Kesho nina safari ya kwenda nje ya nchi. Na hili jambo nitakiwa nifanikishe leo ili niondoke mambo yakiwa clear kabisa.
Kaka, samahani sana. Nilitamani sana kukusaidia. Lakini utaratibu ndio huo. Yaani utaratibu ndio huo mpaka Jumatatu na bosi leo hayupo. Angekuwepo mbona angekufanyia.
Mpigie hata simu basi, mwambie kwamba kuna mteja hapa amekuja. Yaani na haraka sana dadangu.
Haya, usijali, naomba usubiri kidogo. Habari boss.
Hello Samira, habari yako?
Salama bosi. Kuna mtu alikuja hapa kwa ajili ya kubadilisha hati za nyumba yake. Sasa kwa bahati mbaya haupo na yeye ana haraka sana. Amesema kwamba kesho ana safari ya kwenda nje ya nchi. Alitamani kufanikisha hilo jambo leo, aondoke mambo yakiwa sawa kabisa. Nitamsaidiaje hapo boss?
Haina shida, msaidie tu, msaidie. Funguo yangu si unayo? Ingia pale, gonga muhuri, kila kitu fanya. Sawa.
Haya sawa boss. Nitamfanyia. Kaka, kila kitu kipo vizuri. Nimewasiliana na bosi amekubali nikusaidie. Kwa naomba unisubiri hapo kama kwa dakika 5 tu. Niende ofisini nikakufanyia kazi yako. Naziomba hizo hati ambazo umekuja nazo.
Nashukuru sana dada, asante.
Kila kitu kipo humo kwenye bahasha. Nimeshakumalizia kila kitu chako, hati nimebadilisha. Cha kufanya ni kuona tu labda ukazika lamination zisije kuharibika.
Asante dada yangu, nashukuru sana kwa kunisaidia. Mungu akubariki. Namba yako naomba unitajie kidogo nikutumie chochote kitu.
Oh, nashukuru sana kakaangu. Ni 098 12 20. Jina litakuja Samira Juma. Oh, nashukuru sana, nishapata hela kula weekend. Jamani. Yani kama mzaha vile. Ah, haya.
Wow, mke wangu. Pole na kazi.
Asante mume wangu. Kulikoni? Mbona umewahi kurudi mapema leo?
Kulikuwa hamna hata kazi nyingi. Nikasema ngoja niwahi kurudi nyumbani, nimpikie mke wangu chakula akirudi kutoka kazini akikute. Ndio nilikuwa jikoni hivyo mama. Usicheke mke wangu, ni kweli. Uniamini?
Sijakucheka mume wangu. Nimefurahi tu kusikia kwamba umerudi unipikie. Haya, hebu tuende tukakione kwa chakula anachopika huko jikoni. He, kumbe kweli mume wangu unanipikia. Asante sana mume wangu. Hapa kweli mume nimepata jamani. James, una sifa sana.
Ndio nazionyesha kwako sasa mke wangu. We nitumie tu unavyotaka.
Haya mume wangu, asante, nashukuru sana kwa kunijali.
Haya, kaoge, upumzike, nikukute pale sebuleni unaangalia TV. Huku chakula kikiiva tunakuletea mke wangu, sawa?
Nashukuru mume wangu, asante sana kwa kunijali.
Hello mke wangu, hujambo?
Halo, mi si jambo.
Mama kampa jina gani mtoto?
Anaitwa James.
Anaitwa James? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini unamaanisha nini? Hilo sio jina au?
Jamani Nana mke wangu, hilo si jina la Kikristo hilo. Mimi na wewe ni Waislamu. Kwa nini aitwe James?
Kwani shida iko wapi wewe mwanaume? Mbona unapenda kukuza mambo? Shida iko wapi hapo? Jina si jina tu jamani au?
Lakini mke wangu, hii si busara. Naomba uongee na mama.
Bwana, naomba nipunguzie nongwa, sawa? Kama huna cha kuongea naomba ukate hiyo simu yako. Sawa? Usinipe stress mimi ambazo hazina hata kichwa wala miguu. Sije mwanangu akakosa maziwa kunyonya bure. Ah.
Ni jambo la kuongea tu mke wangu, eh? Sio mkali hivyo.
Hebu naomba mjadala ufungwe, eh? Na usije, narudia tena, usije kumuuliza mama yangu kwa nini kampa jina hilo. Alo, utanipa talaka bila kupenda.
Hapana mke wangu, naomba tusifikie huko. Basi nisamehe mimi mke wangu.
Habari ndo hiyo.
Ila nilipiga simu mke wangu pia kukwambia kwamba kesho nitakuja kumwona mtoto.
Kesho naenda clinic na unajua hapa nyumbani hospitali mpaka uende mjini. So nachokuomba, naomba uje wiki ijayo, sio kesho. Na sio wiki hii.
Da, haya mama, sawa.